Jina naitwa Hussein Rashid Hussein, niko shehia ya Shumba mjini. Kwa sasa hapa tuna malalamiko ya eneo langu ambalo kuwa sasa hivi liko kwenye hatarishi ya maji, ambao kuwa maji haya inaponyesha mvua yanaingia ndani, ambamo kuwa naishi na watoto wangu ambao kwa si chini ya watoto 8 mpaka 9. Kwa hiyo niko kwenye hatarishi kubwa na bado tuko kwenye suluhisho na serikali, kamati ya ulinzi na usalama hapa kutatua hili swala, tuone mwafaka wake litafikia vipi. Lakini tuko kwenye matayarisho kuzungumza na kamati ya ulinzi na usalama kuona hali halisi vile itachukuliwa ni kamati ya ulinzi na usalama.
Pengine sasa haya maji yanasababishwa na nini?
Haya maji asili yake ilikuwa pana njia ya maji, na asili kuu ni mvua inaponyesha. Lakini asili yake palikuwa pana njia ya maji ambayo kwa kutoka hatujajenga sisi. Kwa hiyo palikuwa pana njia, mfereji wa kupelekea maji sehemu nyingine. Kwa hiyo mfereji umezibwa na ujenzi ambao kwa umejenga mwenzangu jirani yangu ameuziba, kwa maji hayendi. Kwa hiyo kama maji hayendi yamekaa yametuama kwenye nyumba yangu ambayo kwa inaingia chini kwa chini bila kujua, na tukiangalia maji yanatoka kwa juu. Kwa sababu ukiona uwezo ile athari inatoka ile tayari ilikuwa haiko vile, lakini tayari athari inaanza kuonekana kwamba yale maji yanakuja mpaka kule kwenye fence nini foundation, alafu yanaingia kwenye mlango na chini kwa chini yanaingia. Hata mafriza tumeshahamisha kuiondoa kupeleka kwingine.
Na pengine ulizungumza naye aliyejenga katika kuziba ile njia ya maji.
Niseme kwamba hili eneo kila mtu ana eneo lake, na katika ujenzi wetu hatujengi kwamba ni ujenzi wa kileo. Tumejenga ujenzi ambao kwa tumetokea asili ya babu zetu. Na niseme kwamba ploti aliyojenga mwenyewe ni ya kwake mwenyewe, na ploti ya kwangu ni ya kwangu mwenyewe, na ploti hiyo ni ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wake kwa hapo zamani kujenga anavyotaka, lakini hakuweza kufuata vigezo vya kupitia kwenye mainjinia kusema aelekezwe ajenge nini. Na ndio maana maji haya yakatuama kwenye nyumba yangu, kwa sababu palikuwa na hata ukiangalia mwandishi pale ile inapogonga pale ndio njia ambayo kwa ni mfereji wa kupeleka maji kwenye sehemu nyingine.